Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe linatoa taarifa ya tukio la mauaji ya wanaosemekana ni raia wawili wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo (DRC) walioingia nchini kinyemela bila kufuata utaratibu wa kisheria lililotokea tarehe 22 Agosti 2025 saa 8 kamili mchana katika Kijiji cha Chafuma, kata ya Kapele, tarafa ya Ndalambo, wilaya ya Momba. Marehemu hao ni Babu Loha aliyefahamika kwa jina moja mwenye umri kati ya miaka 26 hadi 28 na Jenifa Babu Loha mwenye umri kati ya miaka 23 hadi 25. Wanandoa ambao waliuawa kikatili kwa kupigwa na kuchomwa moto na wananchi walioamua kujichukulia sheria mkononi, wakiwatuhumu kuhusika na mauaji ya Imbaji Simwaka, mwanamke kikongwe mwenye umri wa miaka 80 ambaye alikuwa mwenye nyumba wao. Tukio hilo lilitokea usiku wa tarehe 19 Agosti 2025 ambapo Imbaji Simwaka aliuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani na mwili wake kufukiwa bafuni nyumbani kwake, na tangu tarehe 20 Agosti 2025 marehemu hakuonekana, hali iliyozua wasiwasi miongoni mwa ndugu na wanakijiji. Kutokana na kutoonekana kwake ndipo wanakijiji walianza kumtafuta na ilipofika tarehe 22 Agosti 2025 waligundua kaburi la siri bafuni na wakaanza kusambaza taarifa kuwa wanandoa waliopanga chumba kwa marehemu walikuwa wakiuza baadhi ya mazao ya marehemu, jambo lililoibua mashaka na hasira kwa jamii. Ndipo wananchi waliwakamata wanandoa hao na kuwakabidhi kwa uongozi wa kijiji kwa ajili ya taratibu za kisheria. Hata hivyo, kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa, kundi la wananchi walivamia ofisi ya kijiji, kuvunja na kuwatoa washukiwa hao kwa nguvu, kisha kuwaua kwa kutumia silaha za jadi na kuchoma miili yao moto. Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe linalaani vikali matukio yote mawili ya kikatili, ikiwa ni pamoja na kujichukulia sheria mkononi, kwani matendo hayo si tu kinyume cha sheria bali pia yanahatarisha amani na usalama wa jamii. Uchunguzi wa kina unaendelea ili kuwasaka na kuwafikisha mbele ya vyombo vya sheria wote waliopanga, kushiriki na kuchochea tukio hili la mauaji. Jeshi la Polisi Mkoa wa Songwe linatoa wito kwa wananchi wote wa Mkoa wa Songwe kuto kujichukulia sheria mkononi hata pale wanapokuwa na hasira au mashaka dhidi ya mtu au kikundi fulani, bali watoe taarifa kwa Jeshi la Polisi mara wanapohisi au kushuhudia tukio la kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuacha tabia ya kuwapokea wageni wasiowafahamu na kutoa taarifa kwa viongozi wa kijiji ili hatua stahiki zichukuliwe kwa mujibu wa sheria na kuheshimu taratibu za kisheria na kuelewa kuwa haki haiwezi kupatikana kwa njia ya mabavu. Imetolewa na Kamanda wa Polisi Mkoa wa Songwe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.